Kwa majina naitwa Joyce Osward Mwakalinga. Awali ya yote, shikamooni kwanza wakubwa na wadogo, mambo poa, asante. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani bila yeye tusingeweza kufanikisha kuwepo mahali hapa siku hii ya leo. Lakini pia kipekee kabisa nawashukuru watu wote kwa umuhimu wenu kuweza kufika mahali hapa. Na salamu za kipekee kabisa nianze kwa Dr. Kigwangalla. Ninafurahi na ninaheshimu umuhimu wako mahali hapa. Lakini pia niweze kumtambua Dr. Msemwa ambaye ni mkurugenzi wa Watumishi Housing. Nathamini sana mchango wake kwani amekuwa ni mentor behind me. Lakini pia kipekee naomba nitambue nafasi ya familia yangu, mama yangu ambaye amekuwa bega kwa bega na mimi toka tumetokea huko kusikoeleweka mpaka leo na bado hapaeleweki. Lakini ninampa imani na matumaini kwamba tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Mungu atusaidie. Na kipekee kabisa kabisa naomba nimtambue developer wa hii application, anaitwa Jim Boaz. Naomba usimame. Kiukweli tumekuwa hatulali usiku na mchana, simu zisizoisha. Lakini lengo kubwa ni kuweza kufanikisha hii ndoto ambayo leo tunaizindua. Na pia kwa nafasi ya pekee kabisa naomba nitambue kuna watu nyuma yangu ambao nimekutana nao miaka karibu 7 nyuma, ambao Bosi Ruge Mutahaba alinikutanisha nao. Ni Mkopi Jengo pamoja na Simon Jengo, lakini pia kuna watu wengine naomba wasimame. Ruge alitambua ndoto yangu, aliniambia Joyce, wewe ni aggressive. Kwa hivyo alinikabidhi watu ambao wanaweza wakanishika mkono. Kwa hiyo ninatambua na ninathamini uwepo wao. Lakini pia watu wote ambao wamefika mahali hapa ninawakaribisha, ninaomba tuwe pamoja kama ambavyo mmeweza kunisupport, ndivyo ambavyo ninahitaji support zaidi kwenda mbele. Kwa kifupi kabisa, mimi nataka niongelee kuhusu vision na maono ya networth. Tutakubaliana kabisa kwamba ulimwengu wa kidijitali unaenda mbio sana. Na mtu ambaye hatoendana na hizo mbio hataweza kufika, yani survival for the fittest. Kwa hivyo networth, kwa kutambua umuhimu wa internet, tunatambua kuwa internet imekuja na fursa au digital economy, I mean digital opportunity, ambayo kila mtu mradi unaweza kumiliki smartphone, unaweza uka access different opportunities. Hata kama hupendi biashara, kuna different opportunities ambazo zinapatikana. Hata kama una kipaji cha sauti, kuna namna ambavyo unaweza ukauza sauti yako kupitia internet. Ulimwengu una mahitaji makubwa sana, na saizi mtu unaweza ukafanya kazi kwa masaa ukalipwa, ukafanya vipaji tofauti tofauti. Kwa hivyo sisi tukasema ukienda mtaani ya sasa kwa Tanzania, digital opportunity ni kubwa sana, lakini hakuna mfumo ambao local mtu unaweza ku access milioni bidhaa zaidi ya milioni 1 sehemu moja. Lakini pia kulingana na mambo yanapozidi kuwa magumu, tumeshindwa kutumia opportunity ya kidijitali. Kwa hivyo tukaja na vision ya kwamba sisi tunataka tulete maisha malaini kwa kijana ambaye analalamika hana mtaji, lakini ana ndoto ya kufanya biashara. Internet ina nafasi ya kukufanya bila mtaji ukafanya biashara. Kwa hiyo tukasema kwa nini huyu kijana ambaye analia kila siku njaa tusimletee maisha laini? Kwa hiyo sisi ndoto yetu na vision yetu kubwa ni kufanya kazi kwa weledi na ubunifu mkubwa ili kuweza kusababisha maisha malaini. Kwa hiyo sisi siku zote kuanzia leo na kuendelea tutakapoizindua hii application, tutahubiri namna gani soft lifestyle, yani namna gani mtu anaweza kuexperience maisha laini. Kwa hiyo wafanyabiashara, imefika wakati ambapo dunia imebadilika. Zamani ilikuwa mtu ana uwezo wa yani mteja hakutani na yule muuzaji wa jumla, lazima wawepo watu ambao wanaenda kujumua bidhaa moja moja. Mfumo ulivyobadilika saa hizi mtu anayeuza vitu kwa jumla anaweza kukutana na mteja moja kwa moja.
Kwa hiyo ulimwengu umebadilika kutoka kwenye data ambazo mfanyabiashara anazimiliki yeye mwenyewe na kwenda kwenye cloud. Kwa hiyo hii cloud sasa na sisi tumeona tuitumie kama fursa kwenye upande wa networth. Kwa hivyo popote tunapoenda kuanzia sasa, mtumiaji yoyote yule wa smartphone ataweza kuexperience maisha laini na networth, kuanzia kwenye kuingiza akaunti za, I mean kuanzia kwenye akaunti yako kusoma. Kama ulikuwa umekata tamaa, huna mtaji, networth imetoa fursa kwa vijana kujipatia commission humo ndani. Kwa hiyo wewe ulale zako kitandani, lakini unaposti bidhaa, unatafuta wateja. Kila mtu anayekuzunguka ni mteja wako. Kwa hiyo kupitia networth utachagua kitu gani unataka kuuza. Hiyo ni ndoto yetu kubwa, hasa kuifikia jamii kwa kusupport namna gani wanaweza kuaccess fursa za kidijitali. Kwa hiyo hiyo ndio ndoto yetu kubwa.
Kwa hivyo hilo neno langu la kwanza ambalo nilipenda kulisema. Kwa hivyo neno la pili ni kuwapongeza kwa kufikiria kuja na kitu hiki cha kisasa. Sio lazima tutumie applications ambazo zimezalishwa na kubuniwa nje katika mazingira ya nje. Tunahitaji our own homegrown solutions to solve our own challenges. Tunahitaji majawabu ambayo yamezaliwa hapa hapa nyumbani kutatua changamoto za hapa nyumbani katika mazingira yetu, kwa sababu inawezekana zikawepo applications nyingi kubwa za kimataifa, lakini wakati zinabuniwa walizibuni in mind wakiwa na changamoto ambazo zinaikumba hiyo society yao, hiyo jamii yao. Lakini tunahitaji wabunifu wa teknolojia za kisasa ambazo zinapatikana hapa hapa ndani ya nchi, zinatengenezwa na watu wa ndani ya nchi ambao wanazijua changamoto zetu, wanayajua mazingira yetu, na hivyo wanabuni kitu ambacho kinaenda kutatua matatizo. Hapa ninapozungumza, nimetoka kuzungumza kwenye semina na vijana. Niliwaambia tu kitu kimoja kwamba kwenye kila kitu unachojaribu kufanya katika maisha yako, one thing is key, kuwa tofauti. Jitofautishe na wengine. Ukiweza kujitofautisha na wengine, maana yake utapata mafanikio, kwa sababu hautoenda kwenye jamii kimkumbo kama jamii nzima inavyoenda. Utatoka peke yako, uta stand out, na ukistand out ndio unakuwa tofauti na ndio unapata mafanikio. That's why mabilionea ni wachache sana, kwa sababu walifanya vitu tofauti na ndio maana wakapata matokeo tofauti. Kwa hivyo wale ambao wanataka kufanya vitu vinavyojulikana, traditional, kufikiria ki traditional, kikawaida kawaida kama ambavyo watu wote wanafikiria na kuamini, basi utapata matokeo yale yale ya watu wote kadri ambavyo wanafikiria na kuamini na kutenda. Lakini ukifikiria tofauti na watu wa kawaida wanavyofikiria watu wote, ukafikiria tofauti, ndio na wewe utapata matokeo tofauti. Ni falsafa rahisi lakini it works, trust me. We fikiria tofauti. Kama watu wote wanaenda hivi, we amua kwenda hivi wanakotoka wao. Utapata kitu tu cha tofauti. Utapata matokeo tofauti kwa sababu hufanyi vitu sawa na ambavyo wanafanya wengine. Kwa hivyo Joyce na wenzako mmefanya kitu cha tofauti. Endeleeni kuweka utofauti kwenye application yenu. Mkiweka utofauti kwenye application yenu, muwe na uhakika mtapata matokeo tofauti. Itakubalika, itatembea kwa haraka, mtapata washirika wengi mpaka mtashindwa kuwa support. Kwa hivyo that's the way to go. Na la mwisho, manake niwaambia mimi ni mbunge tena mkongwe siku hizi, kwa naweza nikaongea mpaka saa ya lunch ikafika. Lakini la mwisho ambalo napenda kusema kwa maana ya kufupisha tu mchango wangu mdogo ambao Joyce aliniambia nizungumzie kuhusu digital opportunities ni kwamba nimesikiliza vizuri mbunifu pamoja na aliyekuwa anatupitisha kwenye hiyo application, na mimi nikasema nitoe mchango wangu kidogo. Na mimi ni mtu wa kidijitali kidogo. Nilizaliwa kabla ya computers, lakini nimeishi wakati teknolojia inakuwa. Hapa na maneno mawili matatu. Application yenu kadri mnavyoendelea kuiboresha, hakikisheni kwa namna yoyote ile mtakayoweza, hakikisheni application inatengeneza database ya kutosha. Kwenye teknolojia hiyo ya mbele inahusu data. Yaani vyovyote vile utakavyofanya, Teknolojia ya mbele inahusu data.
Mwenye bidhaa kuzungumza, na vile vile ni vigumu sana kuzungumza baada ya utangulizi aliotoa ndugu yangu Simon, lakini kwa sababu wamezungumza vitu vingi ambavyo viko kwenye document hii ambayo naamini kila mtu anayo kwenye meza, kwa hiyo kazi yangu imerahisishwa. Wamezungumzia baadhi ya features za hii product, lakini mimi naenda kwenye experiential. Kwa hiyo nilikuwa napenda kama una simu yako, tutaenda step by step ili tupunguze muda pia, kwa sababu pia tuko nyuma ya muda. Na naamini baada ya hapo tutakuwa tumeshaingia kwenye mfumo, itakuwa sasa ni kuutumia tu. Lakini kwa kifupi, kwa sababu vilishaelezwa vingi kuhusiana na nilichotaka kuzungumza, nitajikita kwenye sehemu ile ya tatu. Wakati nimekuja nilikuwa najaribu kuscan kwenye room hapa nitafute kama kuna daktari wa binadamu, lakini wakati niko kwenye migubiko na hilo wingu la mawazo nikamwona mmoja ambaye namfahamu. Sijui kama kuna mwingine daktari wa binadamu. Aha, basi amebakia yule mmoja ambaye Mungu alimleta wakati nawaza. Dr. Kigwangalla atatusaidia. Nashukuru sana kwa uwepo wako. Labda tusaidie kwenye mwili wa binadamu, sijui tunaweza kusema ni kiungo kipi ambacho ni cha muhimu kuliko vyote?
Yes, moyo. Naweza kusema ni swali gumu to be precise, yani kusema tu kwamba ni hiki, lakini walau vyote vinategemeana, na pengine unaweza ukaweka umuhimu zaidi kwenye neurons. Neurons ni nerve cells, yani chembe chembe za fahamu inayotoa taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu neurons ndio zitacontrol hata huo moyo, na mtu amesema hapa moyo.
Yeah.
Kwa hiyo bila neurons moyo hauwezi kufanya kazi, kwamba sasa upump damu iende mbele, utoe chafu, itoe hapa oxygen, itoe carbon dioxide hapa, ilete hapa. Anaye control kutoa taarifa kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine nadhani ni wa muhimu zaidi, lakini vinategemeana vyote.
Sawa, asante sana. Amezungumza kisayansi zaidi, lakini lengo langu lilikuwa hili. Ukitizama kwenye muundo wa kujiunga na huu mfumo wa networth ambao wakati Joyce ananieleza nilimwambia hili ni dude likubwa sana na yako madude kama hayo ambayo tayari yanatumika, lakini pengine hili la kwako linaweza likawa tofauti zaidi na hayo ambayo yanatumika. Nisingependa kuyataja majina, lakini mifumo ya ununuzi kwenye mitandao iko mingi na iko mikubwa sana, na kama mmeona takwimu hizi zimetoka kwenye mifumo hiyo hiyo ambayo ina exist ya karibu trilioni 4 dollars. Kuna players wanne kwenye huu mfumo. Player wa kwanza, na sijui kama aliweka hivi maksudi, ni huyu mfanyabiashara ama retailer. Player wa pili ni mtu wa kati ambaye ni broker. Alafu kuna watatu ambaye ni kampuni, na wa mwisho ni mnunuzi, yule ambaye sasa atafanya hao wengine pengine wawepo. Sasa kwa nini niliuliza swala la kiungo muhimu zaidi kwenye mwili wa binadamu? Ni kwa sababu kwenye mfumo huu wa manunuzi online, kwenye hii app au mimi naita marketplace, au kwa maana au kwa maneno mengine ni gulio kubwa. Kwa hapa Tanzania sina uhakika, lakini kitu cha namna hii au mfumo wa manunuzi wa namna hii au mfumo wa soko wa namna hii tunauonaga mara moja kwa mwaka pale Sabasaba, pale Temeke. Sijui mtakubaliana na mimi kwamba ndio sehemu peke yake unaweza ukaenda ukanunua kuanzia nyanya mpaka nyumba. Na ukitizama mfumo ni hivyo hivyo. Ndio maana nikasema inaweza kuwa ni mfumo wa tofauti sana na mifumo ambayo tumeizoea kuiona au kuitumia. Sasa tumeona ni marketplace au ni gulio kama ambavyo tunayafahamu. Na kwenye gulio, hem jiulize tu kwa haraka haraka, unakwenda kwenye gulio alafu ukuti bidhaa. Wewe ni mteja, una pesa, umefika pale hakuna wachuuzi, hakuna wauzaji, hakuna bidhaa. Ni wazi kwamba utarudi na pesa yako nyumbani, sio? Kwa hiyo tunaona player mkubwa au mtu wa muhimu kwenye hii ni mfanyabiashara.
Mwenye bidhaa ambaye ataziweka kwenye mfumo. Sijui ile projection iko wapi, ambaye ataziweka kwenye mfumo ili muuzaji sasa au yule broker aweze kwenda na kuanza kufanya nini? Kufanya manunuzi au kutangaza. Na ni mfumo ambao ukiusoma huku mwanzoni hauhitaji kutumia nguvu nyingi au pesa nyingi kufanya matangazo, kwa sababu kuna watu ambao watakuwa na interest kule ambao ni kama hao mabroker sasa, ambao kwa wao kuwa na interest na bidhaa zilizoko mle ambazo zimewekwa na hawa maretailer au wafanyabiashara, watakutangazia bidhaa. Kwa sababu gani? There is something for them. Kwa sababu siku zote tumeshajiuliza, tunaona hata ukimwambia mtu bwana nisaidie kushare, tumeona ni maisha magumu sana kwenye mitandao haya. Usione watu wanapost wanacheka, hakuna anayepost huzuni, lakini hakuna wakati mgumu kama wakati wa kuuza bidhaa yako kwenye mtandao. Wale ambao kwenye Instagram mtakubaliana na mimi, watakao like ni wengi, lakini watakaoonyesha interest ya kutaka kununua pengine wanaweza wasifike hata percent moja walionyesha interest, na watakaonunua wanaweza wasiwepo kabisa. Kwa hiyo ukapost ikamaliza hata miezi mitatu hakuna mtu amenunua hiyo bidhaa. Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo wale wakawa wameona okay, tuwasaidie hao wanao post kuongeza base ya watizamaji au viewers. Kwa hiyo wakaweka ka feature ka kupromote, wanaziita ni sponsored ads. Una sponsor tangazo lako ili liende kwa watu wengi, kwa hiyo kuongeza probability ya watu kuliona na kununua. Sasa kwa mnaotumia mitandao mnafahamu sponsored ads sio bure, sio za bure, lazima ulipie, na kiwango utakacholipia kinategemea na unataka watu wangapi waone, unataka likae siku ngapi kwenye ile amount uliyolipia. Kwa hiyo ile amount imekuwa attached na number of days na number of viewers ambao ni prospects unawategemea. Sasa kwenye mfumo huu hiyo gharama haipo kwako. Kuna watu wataibeba ambao ni hawa mabrokers. Wataibeba kwa maana ya wana interest, kwa sababu kuna commission imekuwa attached kwenye kila bidhaa watakayoiuza, ambayo itakuwa ni makubaliano wao na wanunuzi na wauzaji, sorry. Kwa hiyo mnunuzi anakuwa ni kama third party. Yeye anaingia, ameona, amependa, atalipia. Lakini moja ya interesting feature ambayo iko kwenye hii product tofauti na app nyingine nyingi za manunuzi online ni security au usalama wa pesa ya mnunuzi. Tumeona app nyingi zingine zilifungwa, wengine anapost alafu yakishatokea kutokea anafunga comment ili zile comment mbaya mbaya zisionekane. Kuna ambaye nadhani alikuwa ni kati wa kwanza kwanza kabisa kupost, sitamtaja, alikuwa wa kwanza nadhani kutumia hizi platform kuuza. Lakini kilichotokea ni kwamba unapiga picha, bidhaa inaonekana muonekano mzuri. Tunasahau kwamba kamera pia inasaidia muuzaji. Kwa wale ambao mnafanya mauzo online, usipokuwa na kamera nzuri, bidhaa haionekani vizuri. Sasa hiyo kamera pia inategemea na mazingira uliopigia. Kwa hiyo changamoto ikatokea ambayo imetatuliwa kwenye hii app kwamba mtu ana post bidhaa alafu inanunuliwa online, imetoka Ulaya ama Asia, ikifika hapa mnunuzi anaitizama anasema hapana. Lakini wakati anasema hapana, kwa lugha ya mjini anasema ameshapigwa. Pesa alishalipa na hakuna process ya kurefund. Imepotea. Kwa sababu muonekano uliokuwa kwenye picha ni tofauti na kitu nilicho halisia nilichokiona. Sijui mmeshakutana na hizo scenario. Yeah, yani wengi zimetukuta. Unatizama picha unapenda, alafu unamwambia naitaka hii, unalipia. Ikifika sio. Sasa kwenye hii app ametatua hiyo changamoto kwa maana gani? Na ndipo usalama unapokuja, tofauti na app nyingine nyingi sana za manunuzi online. Alichofanya ni kwamba yeye kama intermediary anashikilia pesa za yule mwenye bidhaa mpaka aliyeagiza na akalipa zikashikiliwa, aseme kwamba hiki ndicho nilichotaka na kweli kina thamani ya ile pesa niliyolipa. Ndio sasa pesa zinafika kwa muuzaji. Mpigieni makofi Joyce. Kwa hiyo utazungumza maneno mazuri sana kuhusiana na hizi bidhaa zinazouzwa online na wale wauzaji, lakini hakuna kitu kizuri kama hiki, usalama wa pesa ambayo ninalipa.
Kama mteja. Kwa hiyo kwa mimi kuwa salama inanifanya mimi niwe mteja ninayerudi, na kwa mfanyabiashara yote anataka mteja anayerudi, kwa sababu yule ndio balozi. Ukiwa unauza bidhaa alafu wateja warudi, wewe kila siku unawinda tu kutafuta wateja wapya, kaa chini jiulize una tatizo gani.